Harmonize amekubali mwenyewe yaishe mbele ya Diamond na kukubali kwamba huyu ni Simba la Masimba Dangote kwa sababu ya kikubwa ambacho amekifanya huko nchini Zanzibar. Kama ulivyofahamu, siku ya leo ndo siku rasmi ya kwenda kuachia zile tuzo za Trace Award ambazo zimetusubirisha muda mrefu kweli kweli. Sasa siku ya leo ndo siku rasmi tuzo hizi zinaenda kuachiwa pamoja na performance za wasanii mbalimbali kutokea Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, wote watakuwepo pale bwana. Rema ni msanii mmoja wapo kutokea nje ya Tanzania ambaye anatarajiwa kuperform katika tuzo hizi za Trace Award ambazo zitaachiwa kuanzia saa 2 usiku. Lakini kuanzia leo saa 10 jioni kutakuwa na utumbuizaji na performance za wasanii mbalimbali kutokea nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mmoja wapo kutokea Tanzania ni Diamond Platnumz ambao anatajwa kuweza kuperform siku ya leo, yaani jioni ya leo, pamoja na Harmonize, Alikiba, Zuchu, Jux na wasanii wengi kweli kweli wanatarajiwa kuweza kuperform siku ya leo. Sasa kitu kikubwa ambacho Harmonize kimemshangaza na kumwacha mdomo wazi ni pale wakati anatoka nyumbani kwake, yani hotelini kwake na kwenda studio, yani kufanya maandalizi ya tamasha hili. Wakati anakatiza akaona parking ya magari ya Diamond Platnumz na kusema jamaa sasa, yani amekaa hapa anataka kutukomesha tu, anataka kila anayekuja ndani ajue kwamba hapa kuna Simba la Masimba Dangote. Harmonize amenyoshea mikono juu, mwishoni akasema ngoja tuondoke haraka kwa sababu wasije wakafika walinzi hapa. Mambo yakaanza kuwa mengi, akaanza kugombana vita ya walinzi kwa walinzi. Harmonize amekiri kabisa akasema, hey, kumbe gari zinaweza kuvuka maji na kuja huku kuzionesha, hii sikutegemea kabisa. Na amevizia, amepaki karibu na sehemu ambayo watu wote lazima wataipita. Kwa hiyo akipita mtu ataona hii ni Simba 1, Simba 2, Simba 3, zote anaenda kuziona. Gari moja hapo ambao Diamond Platnumz ameenda nayo Zanzibar ni ile Rolls Royce ambayo ilitamba kweli kweli wakati inawasili nchini Tanzania. Akitajwa ndo msanii pekee ambaye anamiliki gari ya gharama kubwa kweli kweli, zaidi ya bilioni 1 gari ile ina gharimu. Zingine ni Escalade, ni moja ya gari ambazo zimeonekana range za kumwaga zikiwa zimepangwa pale na zote zikiwa na Simba 1, Simba 2, Simba 3. Diamond ameendelea kuonesha umma, ameendelea kuonesha wasanii wenzake ile thamani ambayo yeye anaendelea kujipatia kimataifa na hata akiwa ndani ya kwamba mimi ni msanii mkubwa, na ndio maana Harmonize ameenda kunyosha mikono na kukiri mwenyewe kwamba hii vita siwezi, naomba unisamee. Tusubiri jioni tukapate kuone performance, pia tuangalie upande huo, nani kaua, nani kafanya vizuri, ili wakati mwingine tuweze kushiriki pia kwenye hili. Usahau kulike, kucomment na kusubscribe na YouTube channel za Locha Media. Till next time.
Wow, beautiful car. Eh, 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 eh. Yes, we I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala masiba Dangote. What is it? Is it? Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Bouncer kwa bouncer.